Dozen Selection.
Mambo vipi bro?
Kama kawa mzee.
You still shining man.
Yeah, alhamdulillah. Yeah.
Hivi kwa nini JayMelody apendi kuonekana to the public? Why?
So sipendi kuonekana, lakini inawezekana labda matukio labda yani no, sio kama siwezi kuonekana, but labda unajua, yani inawezekana matukio, yani so ya, sometimes sio ya kusema niende sana kwenye matukio, but napenda kusogea sehemu, kukutana na watu wapya kila siku, na siwezi kusema eti sipendi kuonekana, itakuwa muongo. Napenda kukutana na watu wapya kila siku, napenda kukutana na vitu vipya kila siku. Kwa hiyo kuonekana napenda.
JayMelody alishuka kimuziki, that's why anakosa confidence ya kusimama mbele za watu.
Hapana, hilo siwezi kuliweka mbele nikasema eti kweli nilikosa confidence. Hapana, but kulikuwa na changamoto kadhaa hapo nyuma ambazo zilikuwa zinanifanya na delay kutoa kazi, lakini hainisababishi mimi kuwa mnyonge. No, sijawahi kuwa mnyonge na still watu wanaona nafanya kazi. Kuna sometime nilitulia, lakini bado niko kwenye sehemu ambayo yani hata kama nilitulia still watu wananihitaji na wanasikiliza kazi zangu. Kwa hiyo siwezi kusema bado, siwezi kusema ni mnyonge.
Kuna moment ilifika ukitaja JayMelody watu wanaangalia mwandishi si mwimbaji tena. Yaani hii ngoma imeandikana na JayMelody na nini. Ile moment ina uone kwamba inatia barrier labda yani kusogea kimuziki na kubaki kupewa credit sana kwenye uandishi.
Mimi mwenyewe siipendi kusema kweli, kwa sababu naweza kusema uandishi sio issue ya kusema ya serious sana kitanzania, but inatokea tu na imetokea kwa kipindi hichi, imekuwa gumzo kwa sababu pia tumefanya watu kadhaa ambao tumefanya vizuri, wakina Tommy, wakina Mario, wakina Fobi ambao wamefanya vizuri, lakini pia wamefanya vizuri kwenye uandishi. Ndio maana imekuwa kama nani sana, lakini siwezi kusema eti nimeweka kipaumbele sana. Na mimi mtu akianza kuongelea kama mimi ni mwandishi na niumaga. Na natamani sana wajue kazi zangu, natamani waone kazi zangu, kwa sababu pia kuwa mwandishi haimaanishi utakuwa mkubwa, huwezi kupiga show kuwa mwandishi. Umeona? Alafu na ukizingatia uandishi haulipi kihivyo. Kwa hiyo haupati hela kwenye show, haupati hela kwenye kulipwa. Kwa hiyo siwezi kuweka kipaumbele sana. Yeah.
Lakini maisha ambayo mlilelewa THT alikuwa anaboresha pia uandishi, aina za flow, vitu fulani vi code fulani ambazo ukisikia unajua huyu mtu alikuwa member wa THT, au sio? Sasa hivi inakuwaje? Ruge Mutahaba yupo THT kama haipo ipo kivile, maisha yanaendaje?
Kweli kuwepo THT ilikuwa inatubusti sana, lakini siwezi kusema eti THT haipo. THT ipo na tuko na project nyingi hapa nilipo wenyewe, tuko na project ya saizi usiku, kwa hiyo watu wakae tayari, na siwezi kusema eti THT haipo. THT ipo na inafanya kazi zake, but kutokuwepo kwa Ruge ni kuna utofauti kidogo tu, lakini pia haitusababishi sisi tuwe wanyonge, hatusababishi sisi eti tusifanye kazi. Kwa hiyo sisi hasira yetu ni kwamba kuonyesha watu kwamba hata kama Ruge hayupo, sisi tunaweza kufanya zaidi. Umeona? Kwa hiyo kikubwa sisi ni kumwombea tu mzee, lakini haimaanishi kwamba tumepoteza kitu cha, yani haimaanishi kwamba hatuwezi kufanya kuendelea, no, japokuwa tumempoteza yeye. Kwa hiyo watu wakae tayari, tuna project nyingi ambazo zinafanywa na THT, wakae tayari.
Mfululizo wa kuachia kazi zako private umeathiri kidogo watu wengine kukupita, mfano akina Mario, watu wengine wanafanya vizuri sana, pengine watu walikuwa wanahisi ile ndio ilikuwa nafasi yako, yani ulikuwa una deserve ile pale. Unaongeaje sana mashabiki na utafanya jambo gani 2020 ku overcome?
Kwanza ni ombe radhi, japokuwa ni changamoto ambazo mimi mwenyewe nilishindwa kuzihimili. Kwa hiyo kikubwa ni ombe radhi, lakini pia yani wakae tayari kwa sababu nilichokipanga Mungu ndo anajua. Nimeachia kazi zangu mbili kuanzia 2019 mwishoni hadi 2020, lakini zina mapokezi makubwa sana. Watu wamezipokea vizuri sana, wamezipenda wengi, watu wameipenda sana na Ndonga watu wanaipenda sana. Kwa hiyo watu wategemee kazi nyingi kali, pia kolabo nyingi za kimataifa, kwa sababu nishafanya kolabo za kimataifa. Watu wawe tayari tu kuona kazi inatoka, kwa sababu pia nimekaa na hasira ya kufanya vizuri, na sasa hivi imekuwa kama bahati kwenye management ambayo ina nguvu, Baba's Entertainment. Kwa hiyo watu wasubiri tu kazi nzuri kutoka kwa JayMelody na burudani ya kutosha. Pia hivi karibuni nitaachia kazi, watu wakae tayari wa enjoy muziki mzuri kutoka kwangu.
Baba's Entertainment ndio inakusimamia, na pengine watu walikuwa wanatakiwa kujua. Wanachokidhania watu wengi ni kwamba management za kibongo zinachukua young talent, zinaikuza then zinainyonya. Na kuna wanaoamini kwamba msanii anatakiwa kuajiri management kwa sababu yeye ana invest talent, wao wana invest pesa na wanaendelea. Wameinvest nini kwako?
Naweza kusema kwenye Baba's Entertainment pesa inazunguka. Yaani investment ambayo imefanyika Ni pesa inazunguka kwa JayMelody. Haimaanishi kwamba eti kuna sehemu ambayo wao wanapata kikubwa, kwa sababu pia kusema eti niwalipe kama niwalipe sio kweli, kwa sababu mimi ndo nimeanza game. Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa ambayo itafanya vitu vidogo vidogo, lakini asilimia kubwa itafanya vitu vya Jay. Itazunguka kwa Jay. Bwana Jay lazima apate kitu fulani, audio kali, video kali, lazima production iwe kali, yani kila kitu kiwe kizuri. Kwa hiyo siwezi kusema eti ni management ambayo eti itaninyonya. Ni management ambayo mimi nishakubaliana nayo. Kuna makubaliano makubwa, alafu pia imefanya kazi na watu wengi. Hata ukiwauliza watu hawajawahi kunyonywa na hiyo management, akina Rostam hawajawahi kunyonywa. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri watu wakae tayari. Tuna management yangu mimi iko serious sana, iko sawa sana, baba yuko sawa sana, management iko serious sana. Kwa hiyo watu wakae tayari na kazi nzuri. Nafikiri wataenjoy tu.
JayMelody ana wasiwasi wowote kuhusiana na talent, young talent sasa?
Yani ubaya kwamba yani inawezekana watu wengi wanakuja lakini bado mimi nahitajika. Yani sijui inatokea wapi. Inawezekana kuna watu wengi wanakuja, kuna watu wengi wanafanya muziki, lakini still bado watu wanamhitaji Jay.
Okay, JayMelody, mimi nataka nikubless kwanza kwa kazi nzuri unazozifanya na promise yako 2020.
Mimi nashukuru sana na naona jinsi gani ambavyo umenitafuta, tumefanya interview, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Siwezi kusema eti na kiacha bila kukiappreciate. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Pia inanisaidia mimi kukutana na watu wangu, Dozen Selection wananiona. Kwa hiyo na appreciate.